Na viongozi wakiwakilishwa na Pilato, ambao ni viongozi wasio na uti wa mgongo. Tumesikia kwamba Pilato amemuuliza Kristo maswali mara kadhaa na akatambua kwamba hana kosa. Lakini licha ya kutambua kwamba hana kosa, hakuthubutu kumwacha huru. Kwa kuwaogopa Wayahudi, bado amemhukumu asulubiwe. Ndugu zangu, hata sisi inawezekana katika mwendo wa maisha yetu tukawa hapa na pale tunakuwa hatuna msimamo, hatuthubutu kusimamia haki, hatuthubutu kusimamia ukweli, hatuthubutu kuwatetea wanyonge. Yesu ambaye amejitoa bila kujibakiza kwa ajili yetu, amefanya hivyo kusudi sisi tuwekwe huru. Napenda kuwaalika ninyi mnaotafakari mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, mjipime vizuri na mpanie kusimamia haki, kusimamia ukweli, kuwa watetezi wa wanyonge.